Kwa taarifa nilizozipata kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba inajiandaa kabisa kuweza kufanikisha wachezaji, huku faili la wachezaji ambao wanakwenda kutumika kwa msimu ujao likiwa limeshakwisha kunaswa rasmi na wachezaji, mipango yao yote iko hapa, nataka niweze kujuza. Ambapo klabu ya Simba kwa sasa imeshakwisha kufanikisha kunasa nyota, baadhi ya nyota ambao kwa sasa naweza nikasema zaidi ya nyota wanne wameshakwisha kuingia kwenye faili la kuweza kuanza nao kwa msimu ujao. Hapa kwa wachezaji wazawa ambaye tunaanza na Lameck Lawi ambaye huu ni mmoja kati ya wachezaji ambao tegemea kumuona kwa msimu ujao akitumika ndani ya klabu ya Simba. Mwingine ni huyo ni Lameck Lawi, mwingine ni Yusuf Kagoma ambaye ameshakwisha kumwaga wino ndani ya klabu hiyo. Kwa wachezaji wa nje, klabu ya Simba iko mbioni kabisa kuinasa saini ya Joshua Mutale ambaye kwa sasa wameshafikisha zaidi ya asilimia 90 na wamehamia kwa Kevin Kapumbu ambaye na yeye pia mazungumzo yalienda vizuri kabisa, ambapo Christian Magoli kwa sasa yupo Zambia na wachezaji wote anaofuatilia ni yuko Zambia, na akitoka hapo atahamia nchi nyingine kuweza kukamilisha dili zote. Na kwa sasa ukiachana na hao wachezaji, na kwa sasa wanajipanga kuweza kufanya mazungumzo na Chama ambaye kwa sasa asilimia nyingi wanajipanga kuweza kumbakisha. Kingine ni kuhusiana na wachezaji ambao wanakwenda kubaki, ambapo Black Lady ni mmoja kati ya magolikipa ambao klabu ya Simba imeshakwisha kufanikisha kumuongeza mkataba na mambo yapo vizuri kabisa, ambapo amesaini kandarasi ya kuweza kutumika kwa mwaka mwingine mmoja. Mwingine ni Kadena ambaye pia klabu hiyo inawinda saini yake kuweza kumsajili aweze kubaki. Kwa upande wa wachezaji ambao wanaondoka tunawafahamu, ambapo sana sana Sadio Kanouté anaondoka pia, hususan ni Saido Ntibazonkiza ambaye pia anaondoka pia. Wachezaji wengine nitaendelea kujuza, hususan ni wale kama vile Aishi Manula, Kapombe, Shomari Kapombe, pia wote hawa Mzamiru Yassin walijipanga kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Hebu tuendelee kutazama wachezaji ambao klabu ya Simba inawawinda ili kusudi kupata saini zao. Kwanza kuna wachezaji baadhi ambao iorodhesha majina na majina hayo yapo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna mchezaji anafahamika kama Sou Olivia Davila. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba inamuwinda na inaonyesha nia ya kuweza kumsajili mchezaji huyu, ambapo wamejaribu kuorodhesha. Na hapa mwingine ni Abdoulaye Kante ambaye pia na yeye jina lake lilitajwa katika faili hilo la wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na klabu hiyo. Mwingine ni Valentin Noma. Valentin Noma ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao klabu ya Simba inamuinda aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao, ambapo kwa upande wa wachezaji ambao walihusishwa pia kuhusiana na Sadio Kanouté ambaye alikuwa anaondoka, basi jina lingine lilikuwa ni jamaa mmoja hivi ambaye jina lake liliweza kutajwa, ambaye ni mchezaji wa Petro de Luanda nchini Angola. Huyu ni Pessoa Migo Posoa ambaye alitajwa naye pia mmoja kati ya wachezaji ambao huenda ikawa ni ingizo jipya. Kwa hivyo klabu ya Simba inawawinda mastaa hao kuweza kuwasajili. Mwingine mchezaji ambaye aliweza kutajwa katika faili hilo ni kama nilivyokujuza ni Petro Posoa ambaye alitajwa kama mchezaji mpya, na mwingine ambaye pia alihusishwa katika faili hilo ni Ibrahim Gadiaga ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wanaoshiriki huko katika klabu ya Mauritania, ambaye pia katika klabu ya North Bus nchini Mauritania alitajwa pia kama jina ambalo linahusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kuiwinda saini yake aweze kujiunga. Mwingine ni Brian Onyango, huyo mchezaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye kutokana na muda mrefu amekuwa akikosa nafasi ndani ya klabu hiyo, kwa hivyo aliona ni vyema waweze kumuita endapo mambo yakiwa vizuri, basi huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Katika faili hilo aliweza kuorodheshwa. Mwingine ni Derrick Mkombozi ambaye pia naye alitajwa kama mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Simba inajaribu kumuinda kusudi aweze kujiunga na klabu hiyo kwa msimu ujao. Basi.